Tukio na matukio matatu. Mambo ya formation na mengineyo sijui wanaweza wakazungumza hapa vijana, lakini cha kwanza uwanja ulisababisha kwa kuna long balls nyingi. Kila mchezaji alikuwa anacheza kama wa pande zote mbili, yani build up ilikuwa ianzie nyuma, build up ilikuwa inaanzia labda wachezaji wakikaribia final third, ndio utaona pasi kama ya Ridondo ile, utaona kidogo kuna pasi fulani hivi za watu wanatafutana. Lakini kusema kweli hali ya uwanja labda kwa waliokuwa uwanjani, kwa sisi ambao tulikuwa tunatazama mpira kwenye TV ni tofauti kabisa na pambano la mwisho ambalo tuliangalia hapa la Simba ambao wacheza na mpinzani wao Yanga. You could see build up kuanzia nyuma na mengineyo, lakini pale kulikuwa hakuna mbinu sana za kuanzia nyuma, katikati na kwenda mbele. Zaidi ni kwamba kwenye final third wachezaji walikuwa wanajaribu kuonyeshana uwezo wao, au hatari nyingine nyingi zilikuwa zinakuja kwenye set pieces. Nikizungumzia penalti, ilikuwa ni penalti halali. Hata unapogusa mpira kidogo, lakini kama sehemu yako kubwa umecheza mwili wa mtu, ile ni reckless defending kutoka kwa mlinzi wa Biashara.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi ile ilikuwa ni clear penalty. Manake siku hizi unaweza ukampiga mtu alafu ukaugusa mpira wakasema umeugusa mpira. Kwa hiyo sio foul au sio penalty.
Ndio.
Kwangu mimi that was penalty kabisa.
Ilikuwa ni clear penalty.
Na Sakho aliupeleka mpira kushoto kidogo, defender hakufikia vizuri na aliucheza mwili wa Sakho na angeweza kumuumiza. Na tukio jingine kwangu mimi ilikuwa ni red card ambayo ilibidi apewe Kennedy Juma.
Yeah.
That was a clear red card, na mwamuzi amenishangaza kwa sababu labda ambacho ningemsamea asingemwonyesha kadi yoyote Kennedy Juma, ningesema hakuona. Kwa hiyo kama uliona ni red card, kama ukuona basi mechi iendelee, labda Kennedy Juma anaweza akaadhibiwa nje ya uwanja, lakini kama mwamuzi uliona, that's a clear red card. Kwa hiyo nimeona kuna red card kwa Kennedy Juma, nimeona clear penalty ambayo Simba walipata. Boko kakosa, nilimuona Atupele Green mchezaji wa Biashara akimnongoneza golikipa wake, labda Atupele anamjua Boko akimwambia kabisa rukia upande wa kulia kwako.
Kwamba inapigwa kuelekea upande fulani. Inaenda huko hiyo.
Inaenda huko hiyo. Sasa sijui Boko akubadilisha mawazo au ilikuwaje, lakini kuna watu wanasema kwamba angemwachia Erasto. Sijui, mara nyingi penalti ikikoswa ndio zinakuja hizo scapegoats, vinakuja hivyo visingizio. Na Erasto amekuwa akipewa hata national team sasa hivi Samatta anaziogopa penalti.
Ndio.
Lakini shujaa ni yule ambaye anakuwa ni nahodha na ana step up. Penalti imetokea, amechukua mpira ameweka, anataka kwenda kupiga. Kwa hiyo Boko aliamini kabisa kwa dakika zile, na kwa sababu ni mfungaji wa mara kwa mara angeweza convert. Mtu anapokosa penalti ndio ongezi inakuwa nyingi. Angemwachia fulani Israeli, sijui ni mpigaji mzuri, sijui nani ni mpigaji mzuri.
Hivi kuna kitu kimoja nakiwaza kwa hicho ambacho umesema kwamba kuna mchezaji wa Biashara alimpa signal nyanda wao kwamba inapigwa kuelekea sehemu fulani. Huwa kuna communication linapokuja swala la kupiga penalty, ni lazima wachezaji wa communicate hata wanne watano kuangalia mpigaji wetu, hata kumshauri ama anaachiwa yeye tu kwa mpigaji, na golikipa anaachiwa yeye tu aangalie anaruka upande gani.
Anaachiwa yeye na mawazo yake, anaachiwa. Penalti haina ushauri. Penalti mara nyingi haina ushauri.
Unajua hata hapa tuna discuss ni kwa sababu Atupele kaonekana akiongea na kipa wake, lakini hatujui kama ndiko alikomshauri aruke. Inawezekana alimshauri aruke upande mwingine na kipa kaamua kufanya maamuzi yake na ka save the penalty. Kikubwa ni kwamba penalty imekuwa saved. Na James Atuba jana ndo anakuwa mchezaji bora wa mechi kwangu mimi, man of the match. Katika nyakati zile kafanya save ile, lakini katika nyakati zote za dakika 90 za mchezo amekuwa anahakikisha kila kitu kiko sawa kwa upande wa Biashara United. Crosses zote kacheza zote, aliondoa threat ya kila namna. Mashaka yangu, unajua jana nilikuwa naangalia mpira, nilikuwa naangalia ile mechi alafu ni kama vile nilikuwa naangalia prime Chelsea ya Jose Mourinho yule wa kwanza against Stoke City Britannia Stadium. Yani hauoni kitu.
Ndio.
It's like, yani, ni kama kukamiana kwingi. Biashara wanaangalia rekodi yao katika mechi 6 zilizopita dhidi ya Simba wamepata sare moja tu, nyingine zote wamepoteza. Kwa hiyo mechi ya jana nao ni kama vile wanasema mechi ya kwanza tuwezi kukubali kupoteza nyumbani. Nadra sana. Wao ndo wamepata clear cut chance. Dennis Nkane kapata chance mbili ambazo zingeweza kuwa goli zote. Lakini kwa bahati mbaya sana hazikuwa. Na mashaka na Simba kama inawezekana ikawa ni style of play ambayo ameingia nayo msimu huu, kwa sababu unaweza ukasema jana ni uwanja, lakini angalia mechi ya Simba na Yanga walipiga long balls ngapi?
Mashaka.
Umeelewa? Inawezekana unajua mkandarasi wa aina ya mchezo ambao alikuwa anacheza Simba last season Na misimu hii mitatu ya mwisho alikuwa ni Chama. Yaani Chama ndo alikuwa kama mkandarasi wa kucheza ule aina ya mchezo ambao Simba alikuwa anacheza. Kudominate kwenye eneo la midfield na passes nyingi, kila kitu alikuwa na control yeye, tempo ya game, tunakimbia, tunapoza, tunafanyaje, na yeye ndo alikuwa anafanya kila kitu kinatiki kwenye final third.
Yes.
Anajua muda gani wa kumrelease Boko, muda gani wa kumrelease Miquissone, muda gani wa kumrelease mtu mwingine, kila kitu kilikuwa kinapitia kwake. Sasa hivi ni kama vile Chama hayupo. Ni kama sawa na kusema wakati ule Yanga alikuwa na Taban Skara Kamusoko. Kamusoko ndo aliweka ile system pale, yakampa kampa tena, na Yanga ikaonekana inacheza mpira mwingi sana. Kuondoka kwa Kamusoko kila kitu kimerudi from the scratch. Sasa na wasiwasi na Simba huenda ikawa nao wanaweza kupitia kitu hicho.
Sasa unajua Jobu, ukiangalia Chama alikuwa ni fundi kwenye creativity. Yeye mwenyewe alikuwa anapokea mipira.
Ndio.
Lakini Simba huwa wana Shabalala na dribble, Shomari ana dribble, anaweza akatia ndani kwa Luanga, akaupokea tena, process ikaenda mpaka ikamfikia Chama kwenye eneo la mwisho. Kwa jana Simba they were so forced. Achilia mechi ya Yanga ile ni kweli. Lakini hata wakati Chama amefiwa na mkewe Simba wanacheza, walikuwa wana shift, wanatoka nyuma, wanakuja
Walikuwa na, yeah. Lakini walikuwa na Miquissone.
Kitu kingine
Lakini walikuwa na Miquissone.
mpaka mbele, isipokuwa tulichokuwa tunaona ni lack of creativity kwenye final third ambayo Chama anayo sana. Lakini ile kusema Shabalala hadribble kwa sababu Chama hayupo, hapana.
no. Kwa mfano mchezo wa jana Shabalala hakuanza. Sawa,
Yeah.
Ndio.
hakuanza. Unajua kitu kingine kinachotia mashaka Edo ni kwamba hata wale best players wa Simba ambao walikuwa wana perform vizuri misimu miwili mitatu iliyopita mpaka sasa hivi they are not, yani hawako kwenye ile level yao.
Yes. Ndio. Okay.
Hawaperform katika kawaida yao. Shomari Kapombe kacheza jana. Ndo Shomari yule ambaye kila mmoja anamfahamu. Sio mchezo huu tu, kuanzia mchezo uliopita, kuanzia mchezo na TP.
Okay.
Kwa hiyo it's like hata wale players ambao wamebaki inawezekana ni exhaustion, yani wamechoka pengine. Kwa misimu hii mitatu, unajua kwa misimu hii mitatu almost kikosi cha Simba kilikuwa kama vile hakibadiliki na best players wao ni walikuwa ni wale wale.
Wametumika sana msimu uliopita.
So you never know, kuna kuchoka pia kama binadamu.
Fakiti, mnaita fatiki hiyo ya.
Fatigue inaweza kama take place. Unaweza ukaja kuikuta Simba ikaanza kucheza kama Simba, lakini ni baadaye kidogo.
Okay, kwa nini tusimpe pongezi kocha wa timu ya Biashara?
Tukio.